Na ni msingi alitutengea baba wa taifa, akasema taifa linahitaji vijana jasiri na jeuri, waasi dhidi ya mfumo mbovu na kandamizi. Tuko tayari kuasi mfumo mbovu na kandamizi kwa maslahi ya nchi yetu ya Tanzania. Ndugu zangu, haya mambo tutaendelea kumkosoa rais kwa sababu ibara ya katiba ya nchi yetu inatupa mamlaka. Ibara ya 18 inasema tumkosoe, inatoa uhuru wa kujieleza, ila haielezi kwamba mjikosoe vizuri ama vibaya. Yenyewe inatoa uhuru wa kujieleza. Haijielezi kwamba tukosoe rais akitaka ama asipotaka. Yenyewe inasema tujieleze. Tutajieleza kwa maslahi ya nchi yetu ya Tanzania. Msimamo wetu wa kuikosoa serikali ya Rais Samia hautoyumba eti kwa sababu ya kauli za Tulia. No, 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 no. Hilo sio baraza ninaloliongoza. Hiyo sio BAVICHA anayoiongoza. Nao sio vijana wa nchi hii ambao Mwalimu alitaka tuwe waasi dhidi ya mifumo mibovu na kandamizi. Kwa hiyo msimamo wetu wa kwanza, tutaendelea kumkosoa Rais Samia. No matter what. Watumie vitisho vya spika, wamlete na IGP, walete na yeyote. Samia rais wetu wa nchi yetu atakosolewa kwa maslahi ya nchi yetu na tutamkosoa sawa sawa. Jambo la pili, kwa kuwa spika wa bunge ni mwanasheria kitaaluma na anajua athari ya aliyoyasema kwamba analeta mgawanyiko na mpasuko kwenye nchi, BAVICHA tunamtaka ajiuzuru. Tunamtaka aondoke kwenye hiyo nafasi. Tunamtaka aachie ngazi kwenye hiyo nafasi. Maana tunataka taifa lililo moja na lenye utengamano. Kuwe na mtu ambaye anawagawa watu, spika wa bunge tena mtaalamu wa sheria. Lakini sio bahati mbaya kwa Tulia, huko nyuma aliwahi kuchonga msalaba na wenzake wakabeba jeneza eti wanalia eti wanaomboleza msiba wa Chadema. Ni Tulia huyu huyu. Viongozi wa dini walimkemea, maaskofu walimkemea, walimwambia hufanyi sawa. Alikuwa naibu spika by then, hakujifunza. Ni Tulia huyu huyu. Yani can you imagine a mother, yani mama mwenye watoto, dada wa watu, anabeba eti jeneza, eti wanazika Chadema, anaweka na msalaba wa Wakristo kwenye hilo jeneza. Walimkemea maaskofu, hajasikia. Na CCM kwa kukosa watu eti wakampa na uspika. Kosa kabisa, yani wamekosa mtu mwenye maadili. Anyway, kwa CCM huwezi ukatarajia wakapata mtu. Yani wanapata wapi yani vijana? Huko nyuma Rais Magufuli aliona basi nichukue hata vijana wa upinzani wanisaidie. Na wao wameenda kule wameshindwa kwa sababu ile system imeoza. System ikifa, kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Hata wewe unayenisikiliza leo ukipelekwa CCM itakushinda, maana misingi imeharibika. Kwa hiyo tunamtaka spika ajiuzulu. Mwisho, kama simamo wa mwisho wa baraza, kama hawa watu hawa wanaopiga tozo vijana wa nchi hii, walioshindwa kuleta ajira kwenye nchi yetu kwa vijana hawa, waliofanya maisha yakawa magumu na kuwasababishia ugumu wa maisha wa Tanzania na umaskini mkubwa, sasa wameazimia kunyooka na sisi. Wengine mmemtafsiri Tulia Ackson vibaya. Leo ni tarehe 5 na tangu tarehe 3 kauli yake imekuwa ikileta contradiction kwenye nchi na hajajitokeza kusema yeye ama taasisi ya bunge ama kiti chake cha uspika ama chama chake cha Mapinduzi, hakajajitokeza kutoa clarification kama hiyo. Tumesubiri kuona kwamba Tulia labda aliteleza na ameonekana kwamba hakuteleza, alikusudia kusema. Lakini nimetoa reference kwamba kwa watu wetu walioumizwa na kuuawa, itoshe kusema kwamba wakosoaji wetu katika nchi yetu ya Tanzania wamekuwa wakifanyiwa madhila mabaya. Na kauli hii inakuja baada ya matukio. Tuna react leo kwa sababu kuna watu wetu wameuawa. Tuna react leo kwa sababu kuna watu wamepotezwa. Tuna react leo kwa sababu kuna watu ni walemavu wa maisha. Pasingekuwa na hizo evidence, Hata reaction yetu ingekosa uhalali wa kihistoria na wa kisheria pia na wa ushahidi wa kimazingira. Kwa hiyo reaction unaoliona leo ni kwa sababu kuna evidence zimetokea huko nyuma, kuna yaliyotutokea. Kama tusipokuja kuunganisha nguvu ya pamoja, sisi wahanga wa watawala hao watatutawala milele. Lazima wahanga wa nchi hii tuunganishe nguvu ya pamoja. Bavicha tuunganishe nguvu ya pamoja. Media, najua wengine hapa hawatatoa hizi habari, zimekuwa ngumu. Unaona unahojiwa kuhusiana na serikali za mitaa ili waluke na ruti ya serikali. Hiyo room hatutotoa, mkatoe hizi hizi ama msitoe. Poleni, najua wote sisi ni wahanga wa utawala ulioko ambao ni mwendelezo wa ule uliopita. Kwa hiyo anyway, ni mazingira kama hayo, mtaniwia radhi kama nimekuwa mkali kidogo. Kuhusiana na namna ambavyo nyinyi mnatoa kauli hivi mtu anayetoa kauli anasema msituumize, akatoa kwa hasira, hata akatoa nani, akatoa kwa jazba sana, atafanana na yule anayesema mimi naongoza kundi la chinja chinja na akapewa kura. Yaani utaweza ukalinganisha kwamba wale ni wabaya, wanavyozungumza wanazungumza sana kwa hasira, ila wale wako sawa, na kuna kiongozi wa kundi la chinja chinja naye yuko sawa, na kuna wanaomwaga damu walifanya tukio kule Toa Ngoma na wao wako sawa. Ni ofisi ambayo vijana wengi wa Chadema tumekaa mle, tumekuwa groomed mle. Kuna chumba kiko pale kwenye hii ofisi yetu, kuna chumba kiko katikati pale. Tulikuwa tunakaa na Ben saa 8. Yaani unakaa naye Ben saa 8 hivi leo, unakaa naye hapa. Yaani unakaa naye, yeye yuko hapa makao makuu, sisi tutoka zetu kule Mwanza, mnakaa na Ben saa 8. Leo hayupo, usitegemee kwamba nitazungumza swala la Ben saa 8 kama naomba maji. Lazima nionyeshe hisia za vijana wa Tanzania. Tulikuwa naye humo. Mawazo kani groom mimi, kani groom Mawazo. Kauli yangu ya mwisho kuongea na Mawazo, nampigia simu namwambia Mawazo, pole kwa walichokufanyia kule Busanda. Anasema mimi sijashindwa, mimi ni mshindi. Nipe moyo ili tupambane kesho. Leo sintosikia kauli yake tena. Alafu nataka nizungumze kirahisi. Tulia, wajibike kwa hili. Huu sio uongozi, huu sio ubinadamu, huu sio utu. This is not the dignity of our country. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana.